Usikawahi dharau mtu ukipatana na mtu yoyote tu mahali popote wakati wowote.
Ah, nyi machokora mnadharau sana nyinyi.
Hata ukiona tunakudharau pia wewe unatudharau. Lakini pia mimi nililearn lesson. Usikawahi dharau mtu hata kama akoaje, ati udhani hamtawahi patana tena.
Naam.
Tumeenda kwa harusi siku ingine hapo na kina Piento na kina Jontes.
Naam.
Unaona kwa harusi, hiyo harusi haikuwa town ndani, ilikuwa pale side za pale outskirts of Nairobi. Unajua huko mashamba karibu na mashanga shambani. Outskirts ni kumaanisha
Radio is really helping you.
watu huko outskirts ni watu wenye wanavaa skati. Kwa harusi kuna yutu tumaua tunauzangwa. Ukifika hivi unapata kuna wale watu wanakuwekelea kama ua na kasindano karibu wakudunge moyo. Unaona kale kasindano kanapigangwa hapa hivi karibu na moyo.
Ehe.
Sasa sisi tumepewa hiyo contract na kina Piento ya kudunga dunga watu wakiingia maua.
Naam. Mkiwekelea yale maua yale.
Kekera maua unatupea mbao. Kekera maua unatupea mbao.
Ehe.
Ukitupea mbao inapotea. Kanisa iko inapata kitu.
Harusi siwe inafaa iwe shilingi 50 ama shilingi 100 jameni.
Tu huko si nimekwambia si Nairobi ndani.
Oh.
Sasa sisi tukifika, mimi naweka tu watu wana smile wananiambia, "Eh, kijana wewe ni kijana mzuri, umekuja kwa harusi ya Anthony vizuri."
Eh. Eh.
Sasa kuna maadhe fulani alifika na madharau. Nikitaka kwenda kumdunga reality.
Eh. Eh.
Kwa hiyo kako kasindano.
Eh.
Madhe manzi akaniongelesha vibaya.
Alikwambia nini?
Mimi akaniambia, "Wewe toka hapa wewe, kwanza wewe ni mchafu.
Aish.
Unakaa vibaya."
Aish.
Sasa mimi ni nani?
Eh.
Nikafungulia umbo yangu ya matusi.
Ukamrudishia kwa mpigo.
Nikamrudishia, "Wewe kwenda huko.
Eh.
Wewe ni nani?
Eh.
Ushaitusi mtu na ile maso.
Ah ah.
Maso ya hapa kwa joo hivi.
Mm.
Toka hapa wewe, kwani harusi ni yako?
Uh-huh.
Wewe hata uwezi oleka wewe. Umezeeka wewe.
You can't say that to a woman.
Uko na miaka ngapi?" Alinikasirisha bwana.
No.
Nikakasirika, nikapanda, uwezi nikasirisha hivyo una.
Sio ni hiari kudungiwa ile kitu, ni hiari kudungiwa ile kitu.
Si pia yeye alinitusi. Si pia yeye alinitusi.
Ilikuwa ni lazima mtu adungiwe ndio aingie kwa harusi ama ni hiari tu?
Haikuwa lazima, lakini mimi ilikuwa lazima sasa kwake. Ilibidi nikamaliza nimzalimishe. Pole.
And then what happened?
Nikamwambia toka hapa, tukaanza kubishana.
Akaenda.
Utoka wewe kwenda. Nikaanza kutumia zile matusi za sehemu za mwili. Si zile mbaya, ile tunaomo, lakini venye unaisema.
Kichwa wewe. Eh. Eh. Eh.
Kichwa wewe.
Eh.
Toka, harusi gani? Wewe ni nani hapa? Nani alikuomba?
Makalio wewe.
Sikufika huko lakini nilirudia kwa shingo. Mimi wacha kuongeza matusi zangu. Tukatusiana mpaka akanimark, wewe karibu hata aninyonge.
Eh.
Nikakimbia nikaepa kidogo.
Kisha
Nikajua kichwa tumemalizana nacho. Mimi nikasahau. Kaendelea kuvalisha watu wengine maua. Harusi ikaendelea. Harusi ikaendelea.
Eh.
Washa nikwambie, wakati wa chakula kufika. Tumepanga laini.
Eh.
MC amesema haya haya haya. Watu wote wale wa kutoka huko wapange laini ile side ya huko. Huko ndio kuna pilau yenu.
Eh.
Watu wa high table na wa nyumbani, nyinyi white rice yenu ndio hii.
Uh-huh.
Si mbona wanapigia white rice?
Eh.
Mbona ubaguzi?
Eh.
Ukabila inaanzaga kwa maharusi. Oh, white rice.
Eh.
Hiyo ni racism. Ati watu fulani wanakula vitu white, sisi tunakula vitu chafu.
Umepanga laini sasa hapo kwenye
Tumepanga laini hapo, tunapiga story na kina Piento, nishasahau matusi nilipeana.
eh.
Wacha nikuambie. Kidogo kidogo hivi 20 kilometers away,
Eh. Eh.
ule madhe ndio ameshikilia usukani pale mbele kwa huyo ndiye anaserve.
Wakupeana pilau.
Biri, ushaipata na situation tricky.
Eh.
Mimi niko hapa.
Eh.
Zile matusi nilikuwa namwagia zote zikaanza kunipiga uso.
Eh.
Ha. Tunaangalia hivi macho zetu zinapatana. Ha.
Eh.
Naona tu kwa moyo wake ameniambia, kijinga wewe. Fika hapa nikuonyeshe. Matusi yenye nilikuwa namrushia naona imenikuja ikanigonga wa.
Eh. Zote zinakuja tu kwa mpigo.
Wa. Zinakuja tu kwa mpigo.
Eh.
Tukakaribia hivi.
Mm.
Hapa nikaanza kuona, nikaanza kushiba.
Eh.
Nikapiga hatua mbili mbele, nikashiba. Nikapiga hatua nyingine mbele, nikashiba kabisa.
Eh.
Madhe sufuria yake na madhe wakageuka Homa Bay, mimi nikageuka Obado.